Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunamshukuru ndugu yetu ustadhi wetu Sheikh Abu Qatada kwa mwamko wake alioleta jana tuliuona ndani ya majengo, lakini lawama hizi tumpatie nani? Tuwapatie viongozi waliopita wa kaunti hii na mbunge wa sehemu ile aliyopita, kwa sababu matukio yale walikuwa wanayajua viongozi hawa, lakini la kushangaza mpaka kina Abu Qatada ndio wajakemea na mashehe wenzake. Ni masikitiko kama viongozi hawa matendo haya machafu ambayo walikuwa yaje ndani ya mji na wanayajua, leo wananchi ndio wenda kemea munkari ule. Jamani, ni aibu viongozi tulionao. Ndio nikawaambia viongozi hao ambao waliposhinda wamekimbilia sehemu ambazo sizo zao. Angalieni William Ruto aliposhinda alikimbilia wapi? Alikimbilia kanisani. Viongozi hawa wakimbilia pia nao makanisani na ni Waislamu. Jamani, ni matatizo wallahi. Mimi nampongeza Sheikh Abu Qatada sana kwa kazi aliyoifanya, ni kubwa na umma ulienuka kweli kweli kwa mambo ya munkar, na tuko na viongozi, na kiongozi huyu alikuwa ni mbunge wa sehemu ile, na yale masala sisi tuna imani anayajua, sisi kama wanajukwaa anayajua Mheshimiwa Abdul Swamad. Leo amekuwa gavana, ametaamali kuwa nini kinachoendelea na mambo yale wanayajua wao yanayoendelea ndani ya mji, na alikuwa ni sehemu yake ya mvita ile. Ni aibu si aibu? Ndio nikawaambia huyu si kiongozi Mheshimiwa Abdul Swamad, leo ndio mwagutuka. Jamani, tuna matatizo Mombasa. Pili, ndugu zanguni, kuna matatizo ya mabaharia. Bahari iko Mombasa, lakini watu wanafanywa recruitment, wanafanywa Murang'a. Ndugu yetu Salim Mvurya, angalia athari ambayo inaletwa na mama huyu, Mama Nancy Karigithu. Leo bahari iko hapa, recruitment ya baharia yafanywa Murang'a. Ndugu yetu Salim Mvurya, kweli tumekukubali, tunashukuru mpata kazi ya uwaziri sehemu na wizara yako ni hii hii ya ubaharia, lakini leo itafanywaje recruitment sehemu ya bara kuliko kufanywa huko kwenye bahari? Salim Mvurya, tunakuomba, huyu mama Nancy Karigithu ana power gani ambazo aweza kufanya jambo lisifanyike hapa ndani ya mji wa Mombasa? Leo lafanywa sehemu ya bara. Jamani, ni matatizo viongozi tulioko nao wamenyamaza hili swala. Mama Nancy Karigithu, tunakuomba Bwana Salim Mvurya, Mama Nancy Karigithu, hii department asiregeshwe. Asiregeshwe Mama Nancy Karigithu. Leo mabaharia, licha ya mabaharia, wavuvi pia wanapata shida. Wavuvi wanapata shida kubwa sana ndani ya Old Town, ndani ya Jomvu, ndani ya Mtongwe, ndani ya Shimoni wanapata shida wavuvi. Ndugu yetu Salim Mvurya, hebu liangalie hili jambo ndugu yangu Salim Mvurya, waziri wetu, liangalie hili jambo kwa makini sana. Leo uvuvi umekwisha mpaka sehemu ya Lamu. Pili, ndugu zangu, ni hatari kubwa sana ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa kama Lamu. Leo Lamu angalieni, imegeuka imekuwa sehemu nyingineyo. Si wenyeji wanaotawala Lamu, wenyeji ni wachache. Tena namuona ndugu yetu mmoja amekuja kwa idhaa asema wamepata wanawake. Wanawake women rep kutoka wapi? Ndani ya Lamu kuna matatizo, na tuliwaambia ndugu zetu msisimame wengi, wakasimama wengi, wakapisha wale wale wasiokuwa wenyeji wa pale wachukue nyadhifa pale. Haya ni matatizo ndani ya Lamu, na leo tunakuta Mombasa nayo inakuja vile vile. Nikiwapatia mfano leo hai ndugu zanguni, ndani ya Nairobi, gavana wa Nairobi anapata shida sana ndani ya Nairobi kwa sababu leo Nairobi wamesimamishwa hata kuapishwa mawaziri, kwa sababu mawaziri wao wanaowataka sio wale wananchi wanaowataka. Kwa sababu ya nini? Leo tunaona hata ndugu zetu Waislamu pia wana haki, wamefanya biashara pale kwa muda mwingi na ni wenyeji na wameleta ajira nyingi sana ndani ya Nairobi, wanadai nao mawaziri, ni haki yao. Lakini Mombasa leo twaletwa watu kutoka wapi? Kutoka Bondo, mawaziri kutoka Bondo. Mbona tunamwambia ndugu yetu yule alikuwa kwa kijita brigedia, hamwambii James Orengo huyo bwana Oguna usimweke, mweke ndugu yetu Said Naaman awe waziri huko. Mbona hamwambii James Orengo? Sasa sisi twamtuma ndugu yetu Brigedia amwambie bwana Orengo ampeleke ndugu yetu Said Naaman ama ndugu yetu Omari Bambam awe waziri kule. Lakini leo utakuta Cyrus Oguna ampelekwa kwa waziri kule kwa Orengo. Hapa twaletewa walioko kule, waletwa hapa. Abdulswamad vipi ndugu yangu? Hapa safari tunataka wenyeji watawale hili jimbo, mawaziri wawe wenyeji hapa, kama vile vile kwa Orengo. Na lisipofanyika hilo kisheria, ndugu yangu Mheshimiwa Abdulswamad, tunasimamisha kuapishwa kwa mawaziri. Wacha tukwambie, ndani ya Mombasa safari tunataka tuone sura ya wana Mombasa, sura ya wanati wa Mombasa, sio sura ya Nyanza. Hiyo tumelikataa. Mbona Orengo hakuchukua watu wa Mombasa? Na hapa ni ODM zone pia. Mbona hakuchukua? Akamchukua Omari Bambam, akamchukua Said Naaman. Tukajua kweli sasa Raila ataka sisi na wao tushirikiane. Lakini leo wasohaya wana mji wao. Ndugu yetu Brigedia mbona hayazungumzi hayo? Basi akamwambia Orengo, akamwambia Raila Odinga. Lakini watufanya sisi ni mafala watu wa Mombasa. Safari hii tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad, kama tatuletea watu kutoka Nyanza, Bondo, watu hapa mawaziri, tutasimamisha kuapishwa kwa mawaziri. Wacha tukwambie, ndani ya Mombasa tunataka kuona sura ya wanati pia nao wanakula matunda yao. Hii ndio faida ya ugatuzi, sio mtutolee watu kutoka Bondo. Tatu, tunamwambia ndugu yetu Brigedia ya kwamba huyu dadake Raila Odinga, Pauline Odinga, hafai kuwa kupata wadhifa wowote ndani ya county government ya Mombasa. Pauline Odinga hafai. Na hili wewe kama usipoliangalia ndugu yetu litakukosti sana Mheshimiwa Abdulswamad. Kwa hivyo tunakuambia ndugu yetu Abdulswamad kwamba kama safari hii hutaweka sura ya wanati ndani ya bunge la county government ya Mombasa, mawaziri ni wanati, kuapishwa kwako kutakuwa kuna shida na tutakwenda zuia kisheria kuapishwa mawaziri. Hili tunakwambia. Mwisho kabisa tunawaambia ndugu zangu ya kwamba leo ndani ya Mombasa County tunarejelea mumo kwa mumo, ndugu zanguni, ya kwamba tunakuta vijana wengi wanapata shida sehemu za kufanya mazoezi ya michezo ama wakati wa tournament zao. Leo kwenda kufanya tournament kijana analipishwa 20,000. Ni aibu kwa county hii government. County government yenyewe haina hata kiwanja. Shame on you. County government haina kiwanja cha mpira mpaka vijana wende wakodishe 20,000. Uone aibu wewe governor. Na kuna wafadhili wengi sana waweza kuwafuata. Leo kama huwezi kufuata wafadhili kutengeza uwanja, wataka kutengezewa na nani wewe? Leo waje kuondoa waiver tu, lakini kwenda kuomba wafadhili waje kutengeza uwanja huna. Mwisho kabisa tunaomba ya kwamba zile fedha ambazo pending bill zilizopotea ndani ya county government ya Mombasa, tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad, lazima Mheshimiwa Ali Hassan Joho aende kwa Senate atueleze hizi fedha zimefujwa vipi, zimepitia wapi. Lakini ukituambia ati umekaa na wale wanaodai county, sijui walifanya biashara na county, sisi hatutakusikiza Mheshimiwa Abdulswamad. Hizi pesa si zako, ni pesa za wananchi. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zanguni, tunaona kazi ya bari ya Mheshimiwa Abdulswamad, unatumia kifua unaweka Administration Police AP, na ndugu zetu liko pale anapata kazi. Lakini ndio nilikwambia kwamba ufujaji wa fedha ziko ndani ya ofisi yenu ya Baria, ndio kuna ufujaji wa pesa, si barabarani. Lakini leo fikra mnaokuja nayo ya kuondoa vijana kwa Baria barabarani kukusanya pesa, mnaweka AP, hiyo ni uvunjaji wa sheria. Hakuna kipengele namna hicho ambacho chasema namna hiyo. Leo ni kuwanyima vijana kazi. Leo wataka kuandika vijana kazi, utaandika vijana kazi gani? Na barabara zenyewe ni safi, lakini umeshindwa hata kuweka barabara vizuri. Ndugu yetu Mheshimiwa Abdulswamad, uko na matatizo makubwa sana. Leo Mchina ametuundia barabara mzuri, lakini umeshindwa kuzi manage hizi barabara. Leo unahangaisha umma katika mji wa Mombasa. Lakini nikimalizia ndugu zangu, tunamshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Abdul Katada sana. Abdul Katada amefanya kazi nzuri sana, anastahili pongezi. Viongozi tulionao wote wamenyamaza kimya jambo hili la munkar, lakini Mheshimiwa Abu Qatada amesimama kidete na mashehe wenzake na umma umesimama pamoja na ndugu yetu Abu Qatada. Kwa hivyo Mheshimiwa Abu Qatada, mimi nakupongeza kama Profesa Naaman kikweli kweli, kwa sababu umesimamisha munkar.
Na viongozi tulioko nao ambao wengine sasa ni magavana na ni wabunge, na munkari huu wanaujua unaoendelea katika Mvita sehemu yake. Hii ni aibu kwa mbunge huyo ambaye sasa ni gavana na munkari waendelea katika sehemu yake, hati hayajui atakao gavana. Wewe nenda zako bwana.